Kemboi at your own risk nowadays Saudi Arabia ama Gulf si kama kitambo. For now Gulf hakuna job. Makemboi wanataka watu wenye watateseka na wao. This is 100% true. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. Na my number huwa inaanza na 27 na inaisha na 30. I only use one number. So I always share this number because kuna mtu scammer anatumia majina yangu kwa WhatsApp, Facebook to con people, but make sure when you want to talk to the Lucky Mom, it is me. So hii nini imenifurahisha hii comment na nikasema wacha nisome. Watu hawawaambii ukweli. Kuna watu ukisikia mtu akisema kemboi, kemboi ni yule mtu mwenye ametoroka kwa kazi, ako pale nje, maisha imemkalia ngumu, he needs company. So akiwa pale nje maisha inakuwa ngumu na anataka company, lakini sio company peke yake, na anataka means vile anaweza kula. Kuna vitu hawezi kukuambia ukiwa kwa contract, they envy you. Nikisema hivyo watu watasema oh, Lucky Mom, wacha uongo, utaoneaje mtu mwenye ako kwa contract wivu? Au watu wa zero grazing wanapenda kuita wale watu wenye wako kwa contract zero grazing. Sasa lakini wakiwa pale nje maisha ni ngumu, unaweza liwa, unaweza fulizwa, kipochi chako kinaweza fulizwa pale nje. Ukiuza nyanya unaweza fulizwa na utalipwa, lakini mtu hawezi kuambia hivyo. Kitu watakwambia hapa nje tunalipwa triple the salary. Maybe mtu analipwa 30K mwenye ako kwa contract, na ule mwenye ako pale nje anakuambia unalipwa 90 ama 120. So unashikwa na tamaa, unatamani kutoka. Huyo mtu akwambii pale nje unapataje hiyo kazi? Na ukitoroka si ati unaenda kufanyia mtu mwingine, unaenda kufanyia tu the same same Arab. Ni Mwarabu tu mmoja utaenda kufanyia kazi, hakuna mtu mwingine ati unaenda kufanyia kazi. So atakwambia pale nje vile maisha ni mazuri, so that you take risk. Yeye ana aim what have you saved, because akikutorosha pale nje auendi huko for free, lazima ulipe pesa, na hiyo pesa is not less than 100,000 Kenyan money. So utaenda pale, atakupromise kuwa atakutafutia kazi, lakini kuna mwenye anakuambia kuja tu hata kama huna pesa, utanilipa polepole ukipata kazi. Kulipa polepole anamaanisha nini? Wengine ni watu wenye wako ready tayari, wako na wanaume wenye wamewatafuta. Mtu anakubuka hata kabla hujatoroka, so yeye ni kazi yake akuconvince utoroke. So kuna wanaume watakuwa wamelipa pesa, wanataka msichana mwenye ako kwa contract. So utatumiwa na wale wanaume mpaka ulipe ile deni mpaka ifike 100, kama mlielewana 120,000 ama 150,000, utamlipa hiyo pesa kabla hajaanza kukutafutia kazi yenye unaenda kuhustle. Imagine una hustle, unafanya kazi 24 hours, 20 hours, 18 hours a day for one year maybe. Umesave hiyo pesa, alafu unaingiliwa na evil spirit. Unabeba hiyo pesa kutoka kwa bank, unaenda unapatia Mkenya mwenzako. Hao nawaitanga Waarabu weusi. Sasa hao Waarabu weusi unawapatia, alafu wanatumia hiyo pesa yako unaitumia udharalishwe nayo. Unalipa mtu mwenye atakutesa na hiyo pesa yako. Akwambii hapa nje utalipa rent, utanunua chakula. Akwambii hizo vitu. Yeye kitu anakuambia anataka akili yako ione ni pesa. Kumaanisha pale nje utaenda kukaa kama like hakuna nini, yani kazi yako utakuwa ni kuchuna pesa. Yani anakuongelesha mpaka unaamini kuwa pale nje maisha ni rahisi. So ukifika pale nje akwambii kuwa ni lazima ulale na wanaume ndio upate pesa. Utalipa deni kwanza. Hata ukimwambia si uliniambia utakuja, nitakuja unipeleke kazi, ati kuna kazi yenye iko ready. Mtu anakuambia hata kuna caregiving. Na ukifika tu kesho hivi na kupeleka, kama hutaki hiyo uta waste. So atakwambia next usinitafute juu kuna kazi yenye wanataka watu wawili. Kuna kazi nitakupeleka airport, kuna kazi nitakupeleka hospitali. Na anajua tu hakuna hospitali, hakuna airport, lakini anataka vile atakuconvince. Mtu mwenye anakubaliwa kuconvinceiwa ni mjinga. Imagine you forget that wakati ulitoka kwenyu ulikuwa peke yako.
Huko unajua mtu. Sasa umeingia social media ukaona watu wako, mtu anakuja tu anajitangaza, mimi nitaweza kukembosha for free na nitakupatia. Akwambii kuwa ukifika pale nje kuna kushikwa na mapolisi. Hiyo akwambii kwa sababu utakuwa unawekwa kwa boot. Unafichwa kama bangi kwa sababu ni illegal. Akwambii hivyo. Na akwambii ukifika pale nje kuna biashara zenye watu wanafanya. Unaweza tumiwa kutransport dawa za kulevya, mihadarati. Akwambii hivyo. Sasa kama we ni mgeni na wanaona uko unawaletea kompe, mtu anaweza kukembisha, lakini ukifika pale nje apate uko sawa, watu wanakutamani kukushinda, ama hata ule boyfriend wake aanze kukutongoza, atatafuta mbinu yenye hata anaweza kufanya uingie kwa jela ama wanaweza kukuua. So anaweza kupatia dawa za kulevya akwambie, enda maybe kutoka Riyadh upeleke Jeddah. Wewe hujui, unaambiwa ni deal poa yenye iko na pesa. Kabla hata hujafika Jeddah, maybe anakupea mtu mwenye unampelekea, maybe ni polisi. Unashikwa na dawa za kulevya, unatiwa ndani. Hakuna mtu atakwambia kitu kama hiyo. Kitu watakuwa nakuambia ni pesa hapa nje, pesa, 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 but they don't tell you hiyo pesa inapatikana aje. Na hata ni hiyo kuuza hizo nyanya ama hizo samosa zenye wamesema. Ninatumia ile language yenye watu wanaelewa. Hii kuuza nyanya na sambusa watu wanaelewa ni kujiuza. Sa hata kama ukipata clients wengi bado watakuonea wivu, bado utapigwa. Mtu akwambii kuwa ukifika pale nje utatumika sides zote mbili. Hawezi kukuambia hivyo. Mtu hawezi kukuambia kuwa ukishika mimba hautaenda kuzalia hospitali. Kuna wakunga wa kienyeji. Hakuambii kitu kama hiyo. Vitu wanataka kukuambia ni zile nzuri nzuri yenye itafurahisha masikio yako and then you make decision. So that is why nimependa hii comment ya Georges amesema wanataka kukuita uende pale nje uteseke na wao. But nikaambia watu kuwa ukiona ulidanganywa na mtu ukaenda pale nje unateseka, you can go back home. It is possible. Na nikaona watu wakasema, embassy haisaidii. Embassy inasaidia. Wakikutuma Jawazat, unaenda pale, unajaziwa vitu zako. Ukienda leba, unajieleza, utarudi nyumbani. Kwani ulizaliwa ukufie kwa hiyo country? Ikiwa ulidanganywa na mtu ukaenda pale nje unateseka, tafuta means ya kufika embassy. Kutoka hapo utaelekezwa. There are some many Kembois wenye wamekujanga kwangu na nimeongea na wao, they follow the procedure nimewapatia na wameweza kufika nyumbani. Mimi siitishi mtu ati utanilipa ati wewe nikuelekeze. Kama wewe ni Kemboi unataka kwenda nyumbani, waniulize tu like, mom, so nifanye aje? I'll just give you direction. It costs nothing because najua kuna watu walidanganywa, wameenda wametumiwa pale nje, wanaume wamewapangia laini, mtu ako desperate anataka kujimaliza juu akikumbuka ati nikienda nyumbani tena, hao watu wakisha kupeleka pale nje wanakuambia hautaenda nyumbani, utashikwa. So wanaweka uoga ndani yako, so hautatamani kurudi nyumbani because una feel like nikienda kwa deportation nitashikwa, boss wangu maybe ameniekelea kitu. Saa zingine bosses hakuwekelei kitu, but they have to report to the police kuwa ulitoroka. So in case anything ikupata, kuanzia ile date yenye walireport, wawe wako on the safe place. Okay? So guys, hii mambo ya Kemboi itabidi tena nimeanza kuiongelelea kidogo because I see people are suffering. People are crying each and every day. Mtu ukikufa, familia yako inahangaika, wanakoniwa, familia inakoniwa pesa mingi na hata mwili wako hawaoni. So I think I'll read all the comments zimeandikwa na nitazi expand. Thank you.